Mwanzo sura kuanzia mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu
Ehe. Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu,
akamwambia, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
naye akasema mimi hapa.
Mstari wa pili, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
Ehe. Akasema umchukue mwanao, mwana wa kipekee umpendaye Isaka,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima
huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
mmojawapo nitakao kuambia. Sema amen.
Amen.
Sema sauti ya Bwana.
Sauti ya Bwana.
Mwambie aliye karibu na sauti ya Bwana. Haleluya. Nazungumzia dhabihu iliyo na uhai, na hii ni sauti ya Bwana. Na Mungu alipokuwa akizungumza na Abraham, alikuwa anajua anamjaribu kuona ya kwamba kama kile anachozungumza na Abraham kitatimia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na, angalia dhabihu yako.
Angalia dhabihu yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu alipomwambia Abraham, enda mpaka mlima nitakaye kuonyesha, chukua mtoto wa kipekee, mahali ambapo nitakwambia ni hapo, hapo ndipo utakaponitolea sadaka ya kuteketeza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kuwa ni mtoto wa kipekee, hana mtoto mwingine, kwa sababu mtoto wa ahadi alikuwa ni
Isaka.
nani?
Isaka.
Na Ismaili alikuwa na watoto wawili ama si wawili? Halo?
Hello.
Kwa nini hakuambiwa atoe mtoto wa kwanza? Maana alikuwa na mtoto wa kwanza na huyu ni mtoto wa pili, lakini si wote, si wa mama mmoja. Nipate vizuri. Haleluya.
Amen.
Nataka ukanielewa vizuri. Abraham baba yetu wa imani, watu walikuwa wawili. Mtoto mchana mmoja, mama wa kwanza alikuwa mfanyikazi. Mbona Mungu hakumzungumzia kutoa msichana mtoto wa kwanza, akamwambia mtoto wa pili na akamwambia mtoto wa kipekee, enda ukanitolee dhabihu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumzia kwa sababu huyu ndiye aliyekuwa mtoto wa ahadi wa bibi yake mke wa kwanza. Haleluya. Huyu ndiye Mungu anayemjaribu naye. Huyu ndiye ulikuwa ukitarajia kutoka ujanani kumpokea. Na kwanza sasa nataka ukanitolee dhabihu, na dhabihu yake ni umuue, uteketeze. Uzito wa dhabihu na dhabihu iliyo na sauti mbele za macho ya Mungu. Maandiko anasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 3.
Aha.
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake na Isaka mwanawe.
akatandika punda wake na Isaka mwanawe. Samahani. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake,
Ndiyo, tuendelee. Akatandika punda wake,
akachukua vijana wawili
akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni
pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza,
kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza.
akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Mstari wa 4.
Ndiyo, siku ya tatu
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
Ibrahimu akainua macho yake
akapaona mahali pakali
akaona mahali pakali mbali.
mbali. Mstari wa 5. Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Ibrahimu akaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Sema, patie Bwana sadaka makofi.
Mstari wa 6. Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe dhabihu iliyo na sauti.
Dhabihu iliyo na sauti.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakaanza safari na
Dhabihu yako na iwe na maono.
Sema amen.
Amen.
Iwe na nini?
Maono.
Si utoe ukose maono. Nataka mtoe dhabihu zenu ziwatetee, mpokee maono.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Kenye hujaiona uanze kukiona.
Amen.
Sio kunyamaza, hapana. Dhabihu yako haipaswi kunyamazie. Dhabihu yako inapaswa kuwa na sauti.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Dhabihu yako iwe na sauti.
Amen.
Dhabihu yako iwe na sauti.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu hapa hivi watu wapokei. Naomba dhabihu yako ikuwe na sauti. Naomba dhabihu yako ikuwe na sauti.
Amen.
Naomba dhabihu yako ikuwe na sauti.
Amen.
Ambia aliye karibu na sadaka yako iwe na sauti.
Yako iwe na sauti.
Haleluya.
Amen.
Alipotembea akajua basi nimeona mahali ambapo ninaenda kumtolea Mungu dhabihu. Biblia inasema akasimama hapo akaambia vijana, kaeni hapa, mimi na mtoto tuelekee. Haleluya.
Amen.
Ambia tunaenda kutoa nini? Dhabihu. Lakini yeye kwa moyo wake, maana ni ahadi ya Bwana na ni sauti ya Bwana, akaambia kijana, beba kuni. Haleluya.
Amen.
Mzigo ndio ubeba sasa. Kijana akafika mahali akaishi, hisia zake zikaanza kuongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukienda mahali ukose sauti za mwili, mwili uanze kulegea na kukuambia mahali kuna hatari, jua ya kwamba wewe si muombaji. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa mwombaji, ukifika mahali pana hatari, hata kabla uambiwe hapa kuna shida, mwili na sense. Ah, mwili unafanya nini?
Nothing.
Mwili una sense hapa kuna vita. Na unaanza kuangalia nani aliye na vita kati yako. Ni nani huyo? Ndio maana nataka kuleta neno la kiunabii sana. Jumapili ijayo lazima niwapatie neno la kiunabii. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Lazima mwili wako kutangulie, ukuambie hapa kuna shida, na wakati umeanza kupokea kuna shida, utaanza kugeuka pole pole, na unaweza ukajipa shughuli za kutoroka. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati ambapo Isaka alianza kuseti kuna hatari, aliuliza baba. Biblia inasema nini? Hebu na tuendelee. Sikiza.
Mstari wa 6.
Aha.
Basi Ibrahimu
Soma baba.
akazitoa kuni za hiyo sadaka,
Akazitoa kuni za hiyo sadaka,
akamtwika Isaka mwanawe,
akamtwika Isaka mwanaye,
akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Mstari wa 7.
Ehe.
Isaka akasema
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo
Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, Hey, kwa sababu alikuwa amefundishwa kutoa dhabihu ya kuteketeza lazima kuwe na mwana kondoo
kwa sadaka ya kuteketezwa?
kwa sadaka ya kuteketezwa.
Mstari wa 8.
Sikiza, fundisha watoto kutoa dhabihu na uwaeleze dhabihu unayetoa ni ya nini.
A. A.
Sema amen.
Amen.
Usipatie mtoto sadaka hivi hivi, patie sadaka na umwambie hii sadaka ina maana iende ikafanye 1 2 3 katika kanisa.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Supe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Huyu mtoto alikuwa amefundishwa kutoa sadaka, na hii sadaka ni ya nini?
A. E. E.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajua sadaka ya kuteketeza na alikuwa anajua sadaka ya kawaida. Na sasa aliona baba amebeba kuni ya sadaka. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hisia za mwili zikaanza kuongea ndani yake, si yako ianze kuongea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotoa ikuongeleshe kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaanza kuongea, ikaanza kumuuliza, wewe uliza baba, wewe uko kwa Katika hii maisha uko kwa shida, uliza Baba, wapi dhabihu ya mbuzi? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naye akamuuliza baba, akamwambia nini? Hebu ongea hapo. Akamuuliza.
Mstari wa 8.
Akamuulizaje?
Samahani, mstari wa 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Akasema na Ibrahimu baba yake akinena, Babangu.
akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Na akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa kuteketezwa? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa mtoto akikuuliza, hii umenipea ni ya nini? Utamwambia nini? Haleluya. Wewe unahitaji kazi. Unachukulia kutoa sadaka ni kawaida, hata haina sauti.
Kawaida.
Baba, nimetoa kwa ajili ya kazi. Hii sadaka Mungu initetee. Baba, nimetoa kwa sababu ya nyumba yangu. Hii Baba, sadaka yangu initetee. Mbona usikuwe na sauti kwa sadaka yako? Wewe unaenda tu kutoa hivi hivi, unatoa tu. Mtoto akajua maana ya sadaka ni ya kuteketeza. Kuni inapobebwa hapa na kisu na moto, kuna dhabihu iko wapi? Akamuuliza baba, iko wapi baba? Baba akamjibu akamwambia nini?
Mstari wa 8.
Tuendelee. Ehe.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja,
Basi wakaendelea wote.
wawili pamoja.
Anampatia mtoto hope, lakini yeye kwa moyo anajua sadaka ni ya nini? Na anajua nani sadaka?
Mtoto,
Anajua nani sadaka?
mtoto.
Swali, je, sadaka yako ni ya nini? Ah, come on.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuwagusa leo niwaulize maswali. Umetoa kwa ajili ya nini? Waita sadaka ekuna njira iriku? Gitumi kio merita ikiriku? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waita nontu Bwana haigwe utirauga. Waita nontu bwa ngui haigwe utiraria. Waita nontu bwa njeku haigwe utiraria. Waita nontu nwayitwa haigwe utirauga. Lakini ukirori tambi sadaka eku ne ngwiriku? Funguka macho siku ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba Mungu awafungue macho ya kiroho.
Amen.
Naomba Bwana wafungue macho ya kiroho.
Amen.
Nahitaji sadaka yako iwe na uguzo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee. Mungu atajipatia sadaka mwenyewe.
Mstari wa 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko,
Ibrahimu akajenga madhabahu huko,
akaziweka tayari kuni,
akaziweka tayari kuni,
kisha akamfunga Isaka mwanawe,
kisha akamfunga Isaka mwanawe,
akamweka juu ya madhabahu,
akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
juu ya zile kuni. Mstari wa 10.
Ehe.
Ibrahimu akanyosha mkono wake,
Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Mstari wa 11.
Ehe.
Ndipo malaika wa Bwana
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema,
Sauti ya Mungu ni ya mara ngapi? Sauti za Mungu ni ngapi kwako? Ah, sema amen.
Amen.
Sauti za Mungu ni ngapi kwako? Ah, sema amen.
Amen.
Umezoea kusikiza sauti moja na kutembea.
E.
Sauti ya Mungu ni ngapi? Amemwita Abraham mara ngapi? Mara ngapi?
B.
Mara ngapi?
B.
Si Bwana akuite leo kwa sauti yake.
Amen.
Si Bwana aachilie sauti yake kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamuita Abraham, Ibrahim. Ehe, maandiko anasema nini? Na sasa hiyo mtoto ashafungwa,
E.
ashachukuliwa, amewekwa juu ya kuni.
E. Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Mstari wa 12.
Amen.
Akasema, usimnyoshee
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa
kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu,
ninajua ya kuwa unamcha Mungu,
iwapo hukunizuilia mwanao, hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
iwapo hukunizuilia mwanao, Mwanao wa pekee.
Mstari wa 13.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Ambia aliye karibu na usizuie sadaka yako mbele za Bwana.
Usizuie sadaka yako mbele za Bwana.
Mwambie tena.
Usizuie sadaka zako mbele za Bwana.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Aliambiwa akatoa mtoto nini?
Sadaka.
Pale mbele kaka kina mwiti.
Tumezoea kuzuia Mungu sadaka zetu. Tumezoea kumzuia. Tunampimia Mungu sadaka. Ukitoa sadaka mingi, wengine hapa 20 ama 50, wengine 100, na wengine 200. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sadaka yako iko na sauti. Leo nanena sadaka iliyo na sauti. Sema amen.
Amen.
Leo malaika akutokee.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Naomba leo malaika akuwe juu yako.
Yes.
Malaika aliyemtokea Abrahamu akutokee.
Amen.
Malaika aliyezuia mtoto kifo akutokee.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Malaika akutokee.
Yes.
Haleluya. Napoangalia wengine na wahurumia. Mstari wa mwisho hapo, umefika mstari wa ngapi?
Mstari wa 12.
Soma hiyo peke yake.
Kwa mstari wa 13 sasa.
Aha.
Ibrahimu akainua macho yake,
Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake.
akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake, amenaswa pembe zake
Amenaswa pembe zake Katika kichaka.
katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda, akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa
Basi Ibrahimu akaenda, akamtoa ule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza.
badala ya mwanawe.
Mungu hupeana sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hupeana nini?
Sadaka.
Unapeangwa ama upeangwi? Mungu hupewa sadaka, hupeana sadaka. Na Mungu anaweza kupea sadaka utumie sadaka yake. Haleluya.
Amen.
Dhabihu iliyo na sauti. Mathayo 5 mstari wa 23 na 24. Dhabihu iliyo na sauti. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Dhabihu iliyo na sauti. Uliza aliye karibu na jirani.
Jirani,
Dhabihu yako ina sauti?
Dhabihu zenu zina sauti?
Umurie.
Dhabihu.
Murie sadaka iwe kure.
Sadaka yako ina sauti?
Ina migambo.
Ina sauti?
Ina mugambo.
Iko na sauti?
Ni kwaria.
Inazungumza.
Murie sadaka iwe.
Sadaka kweli Imezungumzwa, imenenewa.
Niarĩrĩtwe. Haleluya.
Amen.
Hebu sikia. Leo nakufundisha sauti, sadaka iliyo na sauti. Hebu ongea. Mathayo.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa 24 hadi 25. Iache sadaka yako.
Iache sadaka.
Samahani, kuanzia mstari wa 23.
Wewe.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa
na huku ukikumbuka ya kuwa
ndugu yako ana neno juu yako.
Ndugu yako ana neno juu yako.
Mstari wa 24.
Sikiza. Unaleta sadaka wapi?
Madhabahuni.
Unaleta sadaka wapi?
Madhabahuni.
Si umeleta sadaka kwa madhabahu? Eh? Umeleta ama hujaleta?
Umeleta.
Haleluya.
Amen.
Hebu
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Umeleta sadaka kwa madhabahu leo, si ndio? Si umeleta? Si umeleta?
Ndiyo.
Hebu rudia hiyo mstari 23.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni
na huku ukikumbuka ya kuwa
na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, tuteremke hapo.
ndugu yako ana neno juu yako. Mstari wa 24. Iache sadaka yako
Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako patane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Mstari wa 25.
Sikiza, sikiza, hebu niletee hiyo nini ya sadaka hapa.
E. E.
Ako kako juu peke yake. Ambia Onyango Bwana asifiwe.
Bwana.
Onyango Bwana asifiwe. Lete hiyo Onyango. Lete hiyo nini ya sadaka hapa. Amen. Niwekee hapo. Haleluya.
Amen.
Ulileta sadaka wapi? Hapa, si ndio? Si ndio? Si ni hapa iko?
Ndio.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Uliweka sadaka wapi? Na mkiwa kuna mtu umekosana naye, unaambiwa uweke sadaka wapi? Hapo ama kwa madhabahu juu? Eh? Wangapi wametoa sadaka yao na kuna mtu wamekosana naye na ako hapa, hajaenda kumuomba nisamee, nikubali, nitoe nini? Sadaka. Umetoa ama hujatoa? Umepokea baraka ama si baraka? Kuna baraka umebeba? Kuna baraka umebeba? Akamo, Bwana asifiwe. Umeleta sadaka yako hapa na umeweka hapa, na Biblia inasema kumbuka, kama kuna mtu uko na shida na yeye kanisani, inasema kuja na hiyo sadaka, weka wapi? Weke wapi? Weka wapi? Hapa itahesabika kuna baraka, hata akikataa msikizane hapo, hiyo sadaka itakuwa na sauti, itakuwa na sauti. Lakini ukijua uweke hapa, bado hiyo sauti yako imekufa. Haujatoa, haujafanya nini mbele ya macho ya nani? Lakini kwako wewe mwenyewe umefanya nini? Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu hapa sasa anza kuangalia nani huyo unayemchukia amefanya sadaka yako isiwe ikabarikiwa. Na nikiuliza hapa, sikiza, kuna mtu uko naye katikati yetu ambaye mmekosana? Hebu angalia, angalia, wewe simama. Wewe, ngoja sasa. Laini ya kwanza simama. Hii simama. Simameni. Angalieni huko nyuma. Ukiona kuna mtu ambaye ulikosana na yeye, ujue sadaka yako haijakubalika. Lakini umeweka wapi? Kwa sanduku. Kaa chini. Tusimame kwa hiyo. Tusimame. Kwa angalia huko. Angalia huko. Simama uangalie huko. Nani huyo? Nani huyo uko na shida na yeye? Ako hapa? Kuna ako hapa? Hakuna? Sawa, kaa chini. Tusimame. Tusimame. Tuangalie huko. Tutege nara. Tegora ura yoyo. Wote yana yeku. Tutharita. Wewe kwaria uma. Na kaba kwaria ma. Haleluya. Ndikire ni yoyo kito mukai.
Glory to Jesus.
Kwa kuria kuna mtu ako hapa? Oh, kaa chini. Na nyinyi? Hebu angalia. Na nyinyi hapa? Kunaye? Hakuna? Oh, yako imebarikiwa. Thank you. Na nyinyi ukiangalia huko? Rutu, angalia vizuri. Acha kuangalia kama utaki. Huenda kuna adui yako hapo ulikosana na yeye. Unamuita adui. Hutaki kumuona.
Lakini mmoja ni mgeni. Haleluya, si mmoja, hao wengine ni wageni. Wapigie wageni makofi jamani. Mama. Haleluya. Pigira Yesu. Haleluya.
Thank you, Jesus.
Mama, kuna mahali uliweka tiki ya, nimekumbuka. Nimekumbuka, usiache kama hujaongea, si ndio? Useme mambo ya kingwati kilamu tatebo. Awatero kupigana na iwaku ile kwa. Ingine ni mama.
Thank you, Jesus.
Akaririkana hapana tukiare. Si sawa sawa. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Dhabihu iliyo na sauti. Kama umekosana na mtu na kuapa, haujazuiliwa kutoa sadaka, lakini haujaruhusiwa kuiweka kwa kikapu ya sadaka. Ndio dhabihu yako, sadaka yako iwe na sauti kwako, ikubariki, iache kwa madhabahu. Enda ongea na yeye, kisha kuja chukua sadaka, kisha toa sadaka. Mkikubaliana itakuwa na sauti. Kama utafanya hivyo, sadaka yako itakuwa ni bure kutoa. Asante dada yangu, umesikia, umesema amen.
Bwana apewe sadaka makofi. Thank you, Jesus.
Hii, nahitaji sadaka yako ikuwe na sauti. Kwa nini utoe ukose kubarikiwa? Kitu cha pili, utakapofika mahali ya kutoa sadaka, shikilia sadaka yako, nena, toa sauti. Baba, niko na shida haijaisha milele. Kupitia hii sadaka, naomba hiyo shida ikaniondokee.
Ah, come on. Amen. Kuwa na sauti kwa sadaka yako. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sie tunaleta sadaka na unarudi na ile shida. Unapaswa ulete sadaka, sadaka ikutetee.
Amen.
Baba, sina kazi, nahitaji sadaka. Na hii sadaka naenda kuweka pale kwa kikapu cha sadaka. Baba, nifungulie mlango wa kazi.
Amen.
Wangapi walinenea sadaka wakitoa? Inua mkono. Uliongelesha, usiongee uongo. Uliongelesha sadaka kisha ukatoa. Inua mkono. Hakuna. Watu wawili watatu. Wangapi walitoa tu kwa sababu ni sadaka inatoangwa? Inua mkono. Wewe unatoa tu kwa sababu ni sadaka. Inua mkono tu. Usiogope, usifiche. Si ulitoa tu kwa sababu ni sadaka. Lakini hakuna sauti uliongea. Sasa wewe hauinui kwa pande hii, hauinui kwa pande hii, uko pande gani? Nakufundisha leo. Umenipokea? Umenipata? Ukienda kutoa fungu la kumi, zungumzia fungu. Baba, hii ni fungu la kumi. Nimeitoa kwa nyanya. Na hizi nyanya Baba ndizo chakula yangu, ndio kila kitu, ndio kuvaa, ndio kukula. Baba, naomba ile shamba nitaenda. Wakiniona tu wanasema amekuja. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amefanya nini? Amekuja. Ndiye huyu karibu sana. Wale walikuwa hapo wanaondolewa, unachukua.
Siku hiyo kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara yako iwe na sauti yako.
Amen.
Nenea biashara unapoenda kutoa.
Yes.
Nenea biashara unapoenda kwa biashara.
Yes.
Ukifika kikao cha biashara, ambia ardhi nimekuja. Unisikie ninapomwaga huu mzigo, nisirudi naye nyumbani.
Kwa jina la Yes.
Nimekuja naye niende na pesa.
Yes.
Na ninahitaji pesa.
Yes.
Baba, nishughulikie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si eti unaenda kwa sababu ni biashara, unaenda kwa sababu ni kazi, unaondoka tu unaenda. Hapana. Hata kama umetoa sadaka kwa nguo, hujanena, hizo mavazi ziko na sauti.
Eh.
Na Jumapili nitanena juu ya mavazi ambaye nitaonyeshana hapo.
Kwa jina la
Utakuja tu umevaa na nitakwambia hii mavazi iko aje.
Yes.
Kuna wengine wanavaa mavazi yamenenewa na mapepo na imewekwa mapepo.
Hiyo siku itakuwa ya kiunabii, tutaongea. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hiyo kuna watu wengi wanaweza kosa kukuja, wanaogopa, wanaweza ogopa kuambiwa we we we. Haleluya.
Amen.
Hapana, kama ni asiri yao sitakwambia ni siri. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ni ya kando nitakwambia ukiwa peke yako, si ndio?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Lakini ikuwe ibada ya kiunabii, kiunabii.
Kiunabii.
Hata maandiko anaweza kuwa ndio atazungumza, sio sisi.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Mwambie aliye karibu nawe, rafiki yangu, sadaka iliyo na sauti ni ile umeinenea.
Rafiki yangu, sadaka iliyo na sauti Ni ile umeinenea. Badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe.
Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Wengine tunakujanga kanisani, tunaingia kwa maombi vile mtu anaendanga anafungua nyumba yake, anaingia. Haleluya.
Amen.
Si umezoea funguo za nyumba yako? Haleluya. Unakuja tu unasimama kwa mlango, kifuli, kifunguo, ta, fungua, ingia. Ndivyo tumezoea wengine kwa maombi kanisani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unapokuja kwa maombi, maombi yako yanarudi kana kwamba hayajajibiwa. Ukiingia pale kwa mlango, fanyia toba kwanza huko. Fungua mlango wako wa maombi kupitia toba.
Toba.
Ukiingia kanisani ndani, kabla ukae, mwambie Bwana, niko hapa, unikumbuke, maana umenisamehe. Jiunganishe na Mungu, fanya connection yako na nani?
Na Mungu.
Wakati umefanya mawasiliano na Mungu, itakuwa uwepesi kwa Mungu kutoa sauti yake kwako. Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus. Thank you, Jesus.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you,